Yes, bwana, mambo vipi?
Bana, kama kawaida, gusa achia twende kwao, lete maneno mula mwenyewe.
Ongeleni kwa matokeo matatu, matokeo ya kupata pointi tatu, matokeo muhimu ambayo mlikuwa mnahitaji muda mrefu.
Kwanza nichukue nipokee hongera zako, pili nimshukuru Mwenyezi Mungu katika michezo yetu miwili ambayo tumeicheza, katika ile michezo minne iliyobaki tumechukua alama 6. Kinachoendelea tunaelekea Dodoma kwenda kutafuta alama 3 zingine kujiweka malengo ambayo tulijipangia. Lengo ni moja. Lengo tuhakikishe msimu 24 25 lazima Yanga tuwe mabingwa tena. Kwa hiyo tutapambana kadri ya uwezo wetu ili mradi tuchukue ubingwa wetu ili tukatuwe katika mazingira ambayo viongozi, wanachama na matarajio yetu yawe kwenye kile ambacho tulichokipanga.
Tumeanza kushuhudia mpira ule wa Nabi, sio wa Gamondi, ule wa Nabi. Kikosi hakuna kikosi maalum, nani ataamka kesho atacheza. Mlikuwa mnakitamani muda mrefu.
Hapa ndo tunarudi pale kwa wale ambao walikuwa wanaanza kumzungumzia mwalimu kwa mechi mbili au kwa mechi tatu. Kila mwalimu ana falsafa zake. Leo tunaona mwalimu tuliokuwa naye alikuwa na wachezaji wake maalum kwamba kila siku ni hao hao, lakini wakati huo kwamba kumbe bado wachezaji wetu ambao wapo benchi wana uwezo, yeye amekuja, kila mchezaji sasa hivi anaanza kumwamini. Na maana timu ikiwa vile, kila mchezaji anatakiwa apambane, ahakikishe kwamba kumbe Yanga haina mchezaji maalumu. Ukifanya mazoezi vizuri, ukiperform vizuri, unapewa nafasi, unaitumikia Yanga yako. Nadhani tumeona Faridi kaingia jana, kacheza vizuri, Kibwana kacheza vizuri. Mwisho wa siku timu yetu ishakuwa bora, tutapambana ili tuangalie mazingira gani tunachukua ubingwa wetu kirahisi kabisa.
Bwana, inaonekana kikosi chenu sasa hivi hata Aziz Ki ameanza kuchangamka, anapiga yale mashuti yake.
Azizi nimemwangalia katika mchezo wa jana, na kaza kwanza ameambiwa Azizi wewe usitake lazima ufunge. Azizi wewe cheza mpira wako ambao tuliozoea toka Sikimemosi. Usiingie kwenye akili ya mwaka jana kwa sababu ulikuwa mfungaji bora na mwaka huu unataka ufunge magoli. Cheza vile uwezo wako unavyotaka. Tunaona jana ametoa assist 2. Anaachia mpira mtu anafunga. Yaani sio Azizi yule kusema goli liko mbali anapiga. Mwisho wa siku ndo mwalimu mpya kaongeza kile ambacho alichokuwa nacho. Mimi nina uhakika mapema sana tunawaacha waliokuwa nyuma yetu.
Prince Dube anazidi kung'aa, anazidi kuonyesha cheche zake.
Nadhani mimi nilikwambia katika ligi ya Tanzania kwa sasa hivi wachezaji ambao tulikuwa nao, forward tulikuwa nao, hakuna forward mkali kupita Dube, isipokuwa alikuwa kwenye changamoto za kimpira. Lakini kwa ligi yetu ambayo tulikuwa nayo kwa sasa, kabla dirisha dogo, hatuwezi kujua dirisha dogo wenzetu watasajili forward aina gani. Lakini kwa wale ambao waliokuwepo, hakuna forward bora kwa Tanzania hii kwa sasa kutoka nje ya Tanzania kama Prince Dube. Na ninakwambia tena, yule ndo ameshaanza kufunga. Yule ndo ameshaanza kufunga. Wale wenye goli 7, sijui wenye goli 4, sijui ngapi, 5, wale wote wale mwisho wa siku watakaa nyuma ya Prince Dube, atakuwa kwenye kuongoza pale kama kinara.
Baka anawafikia watu wenye goli nne nne kama striker vile.
Baka ninachomuona mwaka huu kuna kitu kimemjia kichwani kwake kwamba naweza kufunga magoli ya vichwa, naweza kufunga magoli ya miguu. Kwa sababu mwenyewe ameshatia nia. Unaona kama ikipigwa kona, anakimbia sana haraka kwenye boksi kuhakikisha anafanya kila ambacho yeye moyoni kwake kipo. Nina imani hata kama sio mfungaji, kama alivyokuambia mwenyewe afunge goli sawa, asifunge sawa, lakini imani yake anataka kufunga magoli. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima tuangalie Baka yupo kwenye ubora gani na Yanga kiujumla, kuhakikisha Yanga inakuwa bingwa tena 24 25 bila kokolo, bila mbambamba, tunachukua ndoo.
Inaonekana mnafarijika sana na matokeo mnayoyapata, mkiangalia kuona rotation ya kikosi inafanyika kwa kasi. Kibwana Shomari jana anacheza zaidi ya namba 2 kwa muda mmoja.
Kwa hiyo kama nilivyokuambia Mula, kwa mfano sisi hapa wakali wa Mzinga nilishakwambia siku moja, sisi tumetengeza tawi lile la mpira, hatukutengeneza tawi lile la matokeo. Na ndio maana ukaona kipindi Yanga inafanya vibaya tulikubali kutumia fedha zetu zaidi ya mara 3. Tumeelekea Azam Complex kwa hamasa ile ile ambayo tulikuwa nayo toka zamani. Tushakwenda pale tumefungwa goli 3 na Tabora, lakini wakati huo tulikwenda pale na Kigoma, tuligaramia kila kitu. Baada ya pale tukafungwa, bado tukapambana, tukatoa Costa hapa kama tawi. Maana kuna kusafiri na kuna kama tawi. Sisi tunaondoka kama tawi. Tukaondoka wanachama zaidi ya 28 kuelekea mkoani Ruangwa. Kwa maana yake ni nini? Kwamba sisi hatuangalii matokeo ya timu yako vipi. Sisi tunaangalia Yanga yetu inatafuta nini. Kwa sababu tukisema leo Yanga inakuwa vibaya, tuanze kukaa pembeni, hatuwezi kuwa bora. Na ndio maana tukwambia tumetengeneza tawi la aina ambayo linapokea matokeo yote. Lakini mwisho wa siku tumepambania Yanga yetu. Yanga imekaa kwenye ubora, na sisi tupo kwenye furaha.
Twalibu Hamidu Msheli anakaa golini, anakosekana Komen Abubakari, anakosekana Djigui Diarra, lakini clean sheet safi kabisa.
Nadhani kama nilivyokuambia juzi pale mwe tufanye interview, sisi kama Yanga magolikipa wetu wapo kwenye class mzuri. Na ndio maana nilikwambia sisi makipa wetu kwa makipa ambao wako Tanzania, hata kama akikaa Aboutwalib Mshery, akikaa Abubakar Komeni, nina imani kwa makipa ambao tulikuwa nao Tanzania, bado wale ni makipa bora.
Ukimtoa Djigui Diarra wakija wale makipa wetu wa Tanzania ndio mama makipa sisi tunategemea. Hivyo nataka niambie Abu Twalibu Mshery, Tanzania ukitoa Simba, Yanga na Azam ambao wana makipa ambao wa nchi za nje, timu gani anaweza kukaa benchi? Hawezi kukaa benchi kwa sababu uwezo anao. Na ndio maana Yanga tukasema tuwachukue hawa vijana tukae nao hapa. Pale ambapo kipa wetu Djigui Diarra, kipa wa kimataifa, kipa ambaye anadaka mpaka kile yani ni hatari sana. Kwa hiyo tukasema hawa watakuwa wasaidizi. Na kama imetokea kwenye mpira, golikipa wetu mkuu kapata injury, watoto wanafanya kazi. Kwa hiyo siku tukiamka na Bakari Mshery, si washabiki wa Yanga hatuna pressure. Tukiamka na Komini hatuna pressure. Makosa kwenye mpira yanatokea. Jana Mshery kadaka vizuri, lakini kuna siku atafanya kosa, atafunga goli rahisi, lakini bado haimondoi kwamba hayupo kwenye kipa bora, bado yupo kwenye ubora wake. Nadhani ndio hivyo ndugu yangu. Sisi kama Yanga tunajua walinda milango wetu wote wapo kwenye klasi nzuri.
Kwa kumalizia, unawaambiaje sasa mashabiki wa Yanga kuelekea mechi zijazo?
Mechi zijazo tumebakisha mechi mbili, Fountain Gate na Dodoma Jiji. Hizi ndio mechi ambazo sasa hivi zinatakiwa tucheze kama finali. Kani kwa tuhakikishe tunakwenda kwenye raundi ya pili. Kama mpinzani wetu atashinda mechi zake zote safi, ina maana atuache pointi moja. Ili raundi ya pili tuanze raundi ya pili ile ngumu kumeza. Maana mimi nataka ngumu kumeza ile. Ile ulomfunga sasa usijali utamfunga tena. Inabidi upambane ili umfunge. Kwa hiyo kwanza sisi kama Yanga tujipange sasa na mechi yetu ya Dodoma ambayo inachezwa tarehe 25 siku ya Jumatano mkoani Dodoma, mji mkuu wa Tanzania. Sisi kama wakala Mzinga tumeshajipanga kuhakikisha ndani ya mji mkuu wa Dodoma tunakwenda kuisapoti Yanga kama tulivyokwenda kuisapoti Ruangwa tukiwa kwenye hali mbaya sana, timu ipo kwenye pressure, lakini tuliondoka tukaenda kuwasapoti tukapata matokeo. Kwa hiyo wana Yanga, washabiki, wapenzi, tukutane Dodoma. Krismasi yetu mwaka huu tunakwenda kuila Dodoma kwa alama tatu mkononi, afe kipa afe beki.
Gusa achia.
Gusa achia, twende kwao. Subiri, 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 subiri. Tunataka tubadilishe slogan. Tunasema gusa achia mpaka kileleni. Tunasema gusa achia mpaka bana, slogan imebadilika bana. Slogan sasa hivi imebadilika. Gusa achia mpaka kileleni. Sio gusa achia twende kwao. Slogan imebadilika sasa hivi, gusa achia mpaka kileleni. Sio yaani kila muda tubadilisha slogan mpaka malengo yetu pale yanafanyaje yanapofikia. Nadhani mwisho wa siku malengo yetu yatatimia pale ambapo viongozi wetu wamejipanga.